Katibu wa Konferensi ya Nyanda za Juu Kusini ameupongeza uongozi wa kanisa la Waadventista Wasabato Kambarage pamoja na washiriki kwa kuwa na njozi kubwa ya kumjengea Mungu jengo la ibada. Katibu wa konferensi hiyo Mchungaji Msafiri Mtenzi ametoa pongezi hizo katika hafla ya uzinduzi na uwekaji wa jiwe la msingi la kanisa la Waadventista Wasabato Kambarage lililoko mkoani Njombe na kuwahimiza washiriki kuungana kwa pamoja ili kukamilisha jengo hilo.
Mtaa huu wa Njombe na uongozi wake wote, hasa uongozi wa kanisa hili la Kambarage ambalo mmefanya kazi kubwa sana. Kama nilivyosema na narudia tena, sisi kama viongozi hatuwezi kuchukulia kwa urahisi juhudi kubwa zilizofanyika za ujenzi wa kanisa hili. Mpaka sasa hivi pesa nyingi sana imeingia katika kazi hii. Sasa mimi niwatie moyo kwamba kwa hatua hii mlioifikia lazima mtamaliza. Tena mtamaliza mapema, na litakuwa mmoja kati ya makanisa mazuri ambayo itakuwa ni nyumba ya sala kwa mataifa yote. Mungu awabariki sana. Kwa niaba ya mwenyekiti, niaba ya treasurer wetu, napenda kusema kwamba tutatia mkono kama ambavyo nimekushasema kwa ajili ya kuwaunga mkono katika kazi hii. Mungu awabariki.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, mchungaji wa mtaa wa Njombe Yonas Chatila amesema ujenzi huo umekuja kama njozi baada ya kuwa na ongezeko na ukuaji wa waumini.
Ndugu mgeni rasmi, njozi ya uanzishwaji wa jengo la kanisa la Kambarage ni kutokana na uhitaji wa waumini wa kanisa la Waadventista Wasabato Kambarage baada ya kuona kanisa lao ambalo wanasalia ni dogo, huku idadi ya waumini ikiwa inaongezeka kwa kasi na watoto wakawa hana mahali pa kuabudia, ndipo njozi ya kujenga kanisa jingine ikazaliwa ili kwamba kanisa lile libaki kuwa ni kanisa la watoto. Hatua zote hizo kuanzia msingi mpaka ukuta hadi sasa imegharimu takriban milioni 50, na waliohusika kujenga msingi pamoja na ukuta ni waumini na washiriki wa kanisa la Waadventista Wasabato Kambarage kwa asilimia 99.
Aidha, mkuu wa majengo pamoja na mzee wa kanisa wakiongelea tukio hilo lililoenda sambamba na sabato ya ujirani mwema, wamesema wamefurahishwa sana na mwitikio wa wageni pamoja na wenyeji katika ufanikishaji wa matukio hayo.
Kwa neema ya Mungu tunakusudia baada ya tukio hili kuanzia wiki la kesho tunaanza taratibu za uwezekaji, na tunamwomba Mungu kwa uwezo wake mwaka huu hautaweza kuisha, jengo hili litakuwa limekamilika kwa hatua ya kuwezeka.
Siri ya kuunganisha tukio hili baada ya kukaa kushauriana, tukagundua wakati fulani unaweza ukawaita wageni alafu ikatokea bahati mbaya hawajaja. Kwa maana hiyo tukio hili tumealika watu mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi, lakini nia ya kuwaita pia kuja kushuhudia ni ili waje wakutane na neno ambalo mtumishi wa Bwana atalitoa, iwe ni kama pia sabato ya wageni. Kwa maana hiyo tukiunganisha matukio mawili, mwingine ukimwambia sabato ya wageni inawezekana asitikie akaja. Kwa maana hiyo tukimwambia ni sabato ya uwekaji wa jiwe la msingi, wapo ambao walipaswa labda inawezekana wasingekuja, wamekuja. Kwa hiyo linakuwa limetupatia manufaa makubwa.
Nao washiriki wa kanisa la Kambarage waliohusika katika ujenzi pamoja na wale wa makanisa jirani wameupongeza uongozi kwa kuwa na njozi hiyo, huku wote wakinuia kushiriki kwa pamoja ili kukamilisha ujenzi huo.
Kama fundi na siko peke yangu, lakini tuko mafundi wengi ndani ya kanisa. Tumeweza kushirikiana kwa umoja, tumefanya kazi, hatimaye tumefikia hatua ambayo imefikia hivi leo mpaka uwekaji wa jiwe la msingi.
Tukio la leo lilikuwa vizuri, nikianza na uwekaji wa jiwe la msingi. Kiukweli jengo ni kubwa, limejengwa kwa gharama kubwa, ijapo gharama bado zinatakiwa, lakini tunashukuru kwa ajili ya hatua hii ya kuweka jiwe la msingi.
Matukio hayo yamekuwa na chachu kubwa kwa washiriki, kwani yameamsha hari ya kumtolea Mungu na wageni waliohudhuria wakapata fursa ya kusikia neno la Mungu na hatimaye watu 16 kumpokea Bwana kwa njia ya ubatizo. Nikiripoti kutoka Conference ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.